Wakanipigia simu wakaniambia msichana ako karibu kujifungua. Ikafika saa 3 wakaniambia msichana amejifungua na mtoto tumepeleka kwa nasari. Nikawaambia sawa, saa hizi siwezi fika, nitakuja kesho asubuhi. Kufika watchman alinikataa kufanya niingie ndani ya hosi. Nikarudi nyuma, nikakaa mpaka saa 6. Saa 6 nikaona msichana ametokezea huko na daktari mmoja na wasista wawili. Vile alitoka huko nikaenda, wakaniambia mama, rudi nyuma kwanza kidogo. Kweli walienda na mtoto hapa kwa room nyingine, wakakaa mpaka kitu saa 7 hivi wakaniita. Nikaenda hapa wakaniambia mami, msichana amejifungua vizuri, tumepeleka mtoto kwa nini? Kwa nasari. Huyo mtoto akatoweka. Na vile alitoweka ilifika saa 5 za usiku, mtoto maiti ikapotea. Huyo daktari akaniambia mama, nakupa shilingi 1000 hii, ufanyie leo gharama na kesho ukuje uchukue msichana aende afanye mtihani. Huyu msichana akipita mtihani vizuri, hata kama atapita, sisi wenyewe tutadili na yeye, tutamsomesha, tutafanya shughuli ile anataka yote, itakuwa mzuri. Saa kidogo akaniambia msichana, sister akaniambia msichana ameweka ndani mtoto kwa choo. Nilistuka. Nikasema mtoto sasa alipitaje kwa mpaka kwa choo ndani? Wakaniambia msichana ametupa mtoto kwa choo. Nilichukua hukumu wa kutoka hapa mpaka kwa station ya Kimilili kwa polisi. Nikawaambia nataka munisaidie. Iko msichana amezaa hapa na mtoto mwenyewe wanasema alikufa na tena amepotea. Nikashinda nikasema hapa sina ukweli, mtoto alikufa akapotea. Waniambie ukweli ya mtoto. Askari wakaangalia kwa choo wapi wakumpata. Ilibidi sister mwingine akaniita akaniambia, mami, unasikia? Umbwa ilibeba mtoto. Kama uko na roho mzuri kama ya machunga, kwa nini unafanya hivi? Umbwa ndio ilibeba huu mtoto, tujui pale alienda. Sikutaka kusikiliza vizuri, nilitoka tu nikaenda nikakaa nje kwa kiti. Sasa nikawauliza mtoto mwenyewe ako wapi? Yule alikufa. Niende nizike? Hakuna. Nikawaambia niambieni ukweli ukweli wenu. Kwa sababu mtaki hata mimi niongee na msichana. Mnaniambia msichana siwendi uulize yeye maswali nyingi. Wachana na msichana akue. Nikiendelea wananifukuza pale kwa usi, wananiambia fanya nini? Toka nje. Wale wamama mmekuja hapa kuona wagonjwa toke.
Mpaka umbwa inakuja inachukua mtoto ambaye amezaliwa. Dr. Shivachi aende nyumbani kwa sababu ile kitu yenye amefanya, amefanya ile kitu mbaya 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 mno. Na watu wote wahusika wote kuanzia kwa hospital administrator wote waende nyumbani. Hospitali mzima mpaka maumbwa zinakuja zinaingia mpaka kwa nasari ambao watoto wanachungwa. Mtoto mwenye amesaliwa mchanga, huyo mtoto mchanga lazima alindwe sawa sawa. Sasa walikuwa wapi? Na sasa hiyo wanataka kutuambia nini? Hata kuwaweka hapa selini, hiyo kitu sio suluhisho. Wacha watu wafutwe na asionekane kwa system mahali popote, kwa sababu haelewi kazi yake. Nataka
nikiwa CHV wa huyu msichana mwenye amepatwa na janga la kupotea mtoto wake wakati alienda hospitali kuzaa na akazalishwa vizuri Kimilili. Baada ya kuzaa akafanya nini? Akanyonyesha mtoto. Baada ya kunyonyesha mtoto wakamwambia mtoto amekufa. Baadaye wanamwambia mtoto amepotea. Kila wakati tunasikia watoto wanaibiwa Kimilili. Daktari wanafanya kazi gani huko? Wanasema tena umbwa imebeba mtoto. Hiyo hospitali wanafuka maumbwa ya kubeba watoto kama wamekufa. Nataka waongee ukweli kwa sababu walisema mtoto amekufa na maiti yenyewe hatujaona. Na hospitali mtoto akikufa ako na mtu akikufa ako na mahali anahifadhiwa, anawekwa hapo vizuri kungojea watu wake kuja kuchukua. Sisi tunapeana ripoti kwa serikali kama masaa 24 itaisha kabla mtoto wetu hajapatikana. Sisi wanakijiji tunaandamana kutoka Mkuyuni ambao ni kijiji cha line 1A, tunaandamana wote, wazee kwa wamama kwa watoto mpaka Kimilili, watupatie mtoto wetu. Kama ni maiti aletwe na wafanye DNA tujue ya kwamba ni damu yetu ama si damu yetu.
Na yule alienda hospitali akapoteza mtoto ni mjukuu wangu. Alitoka tu kwa nyumba yangu, ni mzima, anakuja kwao.
Ninasikia Sharo ameenda wapi? Ameenda kujifungua. Kitoko nasikia Sharo alijifungua mtoto kijana. Kitoko Sharo mtoto sijui amekufa, sikuwa amepotea. Mtoto alikuwa na mimba. Hata mimi nilikumbuka huyu mtoto atazaa watoto mapacha watatu. Kumbe ni mtoto kijana mmoja amezaa. Mtoto alipoteaje? Walijuaje mtoto ni kijana? Tena mtoto atoke kwa makono ya serikali, kwa hospitali, aende atupwe umbwa ikule. Serikali itusaidie.